Basi sawa kabisa. Na ai, ulikuwa unataka tununue viungo
Jimboni New Jersey, Marekani, Sabina Wasonga Gitau mwenye asili ya Kenya, mama wa watoto wawili, anazungumza kwa lugha ya Kiswahili na mmoja wa binti zake walipokuwa njiani wakitoka kufanya manunuzi.
kesho kutwa ama kesho?
Kesho kutwa ni sawa.
Okay.
Hali ya namna hii ni nadra sana kwa wazazi, kwani mazingira ni ya lugha ya Kiingereza na kwa hivyo wazazi na watoto wanajikuta wakitumia lugha ya wengi. Na kwa hivyo nilivyoketi na mama huyu, ndilo lilikuwa swali langu la kwanza. Nini kilimsukuma?
Kwangu mimi ilikuwa ni kama zawadi nilikuwa nataka kuwapa kwa sababu walizaliwa Marekani, nilikuwa nataka wawe na kitu ambacho kinaonyesha wao ni kina nani, wametoka wapi. Kwa hivyo nikaona ni kama zawadi kuwafundisha. Kwa hivyo nikawapa hiyo lugha ili waweze kuongea na nyanya zao na babu zao, tukisafiri kwenda nyumbani waweze kuwa na kitu na waweze kuelewa pia tunapoongea na baba yao na vitu kama hivyo. Kwa hivyo niliona ni muhimu nisihame nije Marekani alafu nisahau mila zangu ama desturi zangu ama lugha yangu. Nilitaka kuendeleza ili kizazi kijayo pia waendelee kuongea Kiswahili.
Unatumia mbinu gani kuwafundisha watoto wako lugha ya Kiswahili?
Ya kwanza ni rahisi kabisa ambao ni kuongea tu nao. Kutoka wazaliwe niliamua kwamba nitakuwa naongea nao Kiswahili peke yake. Kwa hivyo wanapozaliwa, wanapokuwa, hiyo ndio lugha ya kwanza ambao wamesikia kutoka kwangu. Alafu pia baba yao anaongea na wao pia kwa Kiswahili, lakini saa ingine tunaacha yeye ndo aongee Kizungu, lakini mimi naongea Kiswahili kwa maana wasikie maneno yote kwa mara ya kwanza kwa Kiswahili. Alafu zaidi ya hapo tunasoma vitabu, na sana sana huwa nikiwa pale nyumbani napenda sana kutumia misemo. Haya wanangu, nakumbuka tunajifunza Kiswahili tukiongea, lakini pia ni muhimu kusoma, kwa sababu nimewaambia mtaka cha mvunguni
Sharti ainame.
sharti ainame. Lazima ufanye bidii kidogo ndio uweze kujua kitu. Kama sasa tuko hapa ng'ambo, lakini nataka mjue kusoma Kiswahili. Sasa na nikitumia misemo wananiuliza maana yake ni nini, alafu nikiwaelezea wanapata kuelewa na wao pia wanaweza kutumia misemo. Alafu jambo lingine pia huwa napenda kuimba, kwa hivyo huwa naimba nyimbo za watoto, nyimbo za kanisani, nyimbo aina tofauti, na kutokea kwa hizo nyimbo wanaelewa zaidi.
Walilipokea vipi wazo lako la kuwafundisha lugha ya Kiswahili kwa kuzingatia kwa wao wamezaliwa na kukulia katika lugha ya Kiingereza na Kispaniola? Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba lugha yao mama kama isingekuwa uliwafundisha lugha mama kutoka Afrika Mashariki Kiswahili, lugha yao mama ingekuwa Kiingereza, lakini sasa umewafanya kuwa lugha yao mama kuwa Kiswahili. Walipokeaje hii?
Mara ya kwanza walipokuwa wadogo hawakuwa na uwezo wa kujua, walijipata tu hiyo ndo lugha ambao naongea nao, kwa hivyo wakaiiga tu. Lakini walipokutana na marafiki, sasa hapo ndo kulikuwa na tofauti kidogo, maanake waliona hakuna mtu mwingine ambao wanaongea Kiswahili isipokuwa baba yao na mimi. Kwa hivyo wakawa na ugumu wa kutaka kuongea Kiswahili, ama wakionekana na wakiwa na rafiki zao hawataki tuongee Kiswahili, wanataka tu tuongee Kiingereza. Kwa hivyo ilikuwa vigumu, mwanzo ilikuwa rahisi, alafu katikati ikawa vigumu, lakini sasa wanapoendelea kukua, kama huyo mwanangu mkubwa anatamani sana ningemuhimiza zaidi kuongea Kiswahili, maanake lugha unaendelea kujifundisha, haina mwanzo wala haina mwisho. Kwa hivyo kila siku unaweza kujifundisha neno mpya. Kwa hivyo sasa ana furaha sana, na hata akiwa mbele ya marafiki zake huwa anaongea na mimi Kiswahili. Akiwa ananitumia barua pepe ananitumia kwa Kiswahili, ama kwenye text ya simu anatumia Kiswahili. Na siku hizi ana furaha kuongea Kiswahili na mimi.
Na anaona umuhimu wa lugha. Lakini alipokuwa mdogo pale katikati alikuwa hataki kuongea Kiswahili.
Hiyo ni hatua nzuri, na kuna mjadala sasa hivi duniani, sio tu Afrika Mashariki ama Afrika, duniani kote, katika kujaribu kutafuta kuboresha mfumo wa elimu. Inajadiliwa kwamba kuna umuhimu wa kutumia lugha mama kufundishia katika shule, hasa kwa watoto, na ikiwezekana kuwe na mchanganyiko na lugha nyingine ili waweze kuelewa. Hili unalitazamaje la kutumia lugha mama kufundisha watoto?
Nafikiri ni wazo zuri kwa sababu ukifundisha mtoto katika lugha yake asili kama hiyo, siwezi kusema ni teknolojia, lakini njia tu ya kufanya vitu ataelewa katika lugha yake. Alafu ukimwongeza na lugha nyingine inazidi kupanua akili ya huyu mtoto. Na pia kwa sababu ya tovuti, dunia imekuwa kama kijiji, imekuwa mahali padogo. Kwa hivyo ukiwa unajua lugha nyingi unaweza kuwasiliana na watu wengi zaidi.